Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam kwa kushirikiana na maafisa wa maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum linaendelea kufuatilia kwa karibu na kuchunguza kwa pamoja na idara hii ya serikali swala la kushambuliwa na kudhalilishwa kwa mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Ardhi Dar es Salaam ambaye alifahamika kwenye siku za hivi karibuni kama kwa jina la Magnificat Barnabas Kimario. Katika swala hili watuhumiwa wanne wamekamatwa, akiwemo Reino Ponsil Mkwawili wa Chuo cha Ardhi, Asha Suleiman Juma wa Chuo cha Uhasibu na Mwemba Barton Mwemba maarufu kama Mwijaku wa Dar es Salaam. Watu hawa waliokamatwa ni watatu ambao wanatuhumiwa kuhusiana na swala hili la sakata ambalo limeingizwa watu wanne akiwemo mlalamikaji. Upelelezi wa shauri hii unakamilishwa haraka iwezekanavyo ili mamlaka zingine za kisheria ikiwemo ofisi ya mashtaka iweze kuchambua na kubaini ni shauri lipi ambalo linaweza likasimama kisheria kuhusiana na swala ambalo tunalichunguza. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam kwa kushirikiana na maafisa wa maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum linaendelea kufuatilia kwa karibu na kuchunguza kwa pamoja na idara hii ya serikali swala la kushambuliwa na kudhalilishwa kwa mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Ardhi Dar es Salaam ambaye alifahamika kwenye siku za hivi karibuni kama kwa jina la Magnificat Barnabas Kimario. Katika swala hili watuhumiwa wanne wamekamatwa, akiwemo Reino Ponsil Mkwawili wa Chuo cha Ardhi, Asha Suleiman Juma wa Chuo cha Uhasibu na Mwemba Barton Mwemba maarufu kama Mwijaku wa Dar es Salaam. Watu hawa waliokamatwa ni watatu ambao wanatuhumiwa kuhusiana na swala hili la sakata ambalo limeingizwa watu wanne akiwemo mlalamikaji. Upelelezi wa shauri hii unakamilishwa haraka iwezekanavyo ili mamlaka zingine za kisheria ikiwemo ofisi ya mashtaka iweze kuchambua na kubaini ni shauri lipi ambalo linaweza likasimama kisheria kuhusiana na swala ambalo tunalichunguza. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam kwa kushirikiana na maafisa wa maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum linaendelea kufuatilia kwa karibu na kuchunguza kwa pamoja na idara hii ya serikali swala la kushambuliwa na kudhalilishwa kwa mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Ardhi Dar es Salaam ambaye alifahamika kwenye siku za hivi karibuni kama kwa jina la Magnificat Barnabas Kimario. Katika swala hili watuhumiwa wanne wamekamatwa, akiwemo Reino Ponsil Mkwawili wa Chuo cha Ardhi, Asha Suleiman Juma wa Chuo cha Uhasibu na Mwemba Barton Mwemba maarufu kama Mwijaku wa Dar es Salaam. Watu hawa waliokamatwa ni watatu ambao wanatuhumiwa kuhusiana na swala hili la sakata ambalo limeingizwa watu wanne akiwemo mlalamikaji. Upelelezi wa shauri hii unakamilishwa haraka iwezekanavyo ili mamlaka zingine za kisheria ikiwemo ofisi ya mashtaka iweze kuchambua na kubaini ni shauri lipi ambalo linaweza likasimama kisheria kuhusiana na swala ambalo tunalichunguza. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam kwa kushirikiana na maafisa wa maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum Linaendelea kufuatilia kwa karibu na kuchunguza kwa pamoja na idara hii ya serikali swala la kushambuliwa na kudhalilishwa kwa mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Ardhi Dar es Salaam ambaye alifahamika kwenye siku za hivi karibuni kama kwa jina la Magnificat Barnabas Kimario. Katika swala hili watuhumiwa wanne wamekamatwa, akiwemo Reino Ponsil Mkwawili wa Chuo cha Ardhi, Asha Suleiman Juma wa Chuo cha Uhasibu na Mwemba Burton Mwemba maarufu kama Mwijaku wa Dar es Salaam. Watu hawa waliokamatwa ni watatu ambao wanatuhumiwa kuhusiana na swala hili la sakata ambalo limeingizwa watu wanne akiwemo mlalamikaji. Upelelezi wa shauri hii unakamilishwa haraka iwezekanavyo ili mamlaka zingine za kisheria ikiwemo ofisi ya mashtaka iweze kuchambua na kubaini ni shauri lipi ambalo linaweza likasimama kisheria kuhusiana na swala ambalo tunalichunguza. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam kwa kushirikiana na maafisa wa maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum linaendelea kufuatilia kwa karibu na kuchunguza kwa pamoja na idara hii ya serikali swala la kushambuliwa na kudhalilishwa kwa mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Ardhi Dar es Salaam ambaye alifahamika kwenye siku za hivi karibuni kama kwa jina la Magnificat Barnabas Kimario. Katika swala hili watuhumiwa wanne wamekamatwa, akiwemo Reino Ponsil Mkwawili wa Chuo cha Ardhi, Asha Suleiman Juma wa Chuo cha Uhasibu na Mwemba Burton Mwemba maarufu kama Mwijaku wa Dar es Salaam. Watu hawa waliokamatwa ni watatu ambao wanatuhumiwa kuhusiana na swala hili la sakata ambalo limeingizwa watu wanne akiwemo mlalamikaji. Upelelezi wa shauri hii unakamilishwa haraka iwezekanavyo ili mamlaka zingine za kisheria ikiwemo ofisi ya mashtaka iweze kuchambua na kubaini ni shauri lipi ambalo linaweza likasimama kisheria kuhusiana na swala ambalo tunalichunguza. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam kwa kushirikiana na maafisa wa maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum linaendelea kufuatilia kwa karibu na kuchunguza kwa pamoja na idara hii ya serikali swala la kushambuliwa na kudhalilishwa kwa mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Ardhi Dar es Salaam ambaye alifahamika kwenye siku za hivi karibuni kama kwa jina la Magnificat Barnabas Kimario. Katika swala hili watuhumiwa wanne wamekamatwa, akiwemo Reino Ponsil Mkwawili wa Chuo cha Ardhi, Asha Suleiman Juma wa Chuo cha Uhasibu na Mwemba Burton Mwemba maarufu kama Mwijaku wa Dar es Salaam. Watu hawa waliokamatwa ni watatu ambao wanatuhumiwa kuhusiana na swala hili la sakata ambalo limeingizwa watu wanne akiwemo mlalamikaji. Upelelezi wa shauri hii unakamilishwa haraka iwezekanavyo ili mamlaka zingine za kisheria ikiwemo ofisi ya mashtaka iweze kuchambua na kubaini ni shauri lipi ambalo linaweza likasimama kisheria kuhusiana na swala ambalo tunalichunguza.